Arise.
And shine.
Arise.
And shine.
Usiogope.
Amini tu.
Kwa jina anaitwa Nicholas Temba na Nicholas Dhairi Temba, natoka Mbagala Mbande.
Ndio.
Mtume, mimi nilipigwa sana kiuchumi. Nilifungua chipsi.
Biashara chips.
Nikawa kila nikifanya biashara sipati chochote.
Ndio.
Nikahangaika huku na huku mpaka kwa waganga wa kienyeji nimeenda kutafuta suluhisho la biashara yangu.
Ndio.
Mganga wa mwisho ambaye nilienda nikasema sitoenda tena, aliniambia nipeleke jogoo na doti ya kanga.
Doti ya kanga.
Ndio. Sasa baada ya kununua vile vitu siku hiyo, wakati ndo napeleka niko njiani, nikajiuliza hivi mara ya mwisho kumnunulia mama yangu kanga ni lini?
Ukajiuliza swali.
Nikawa sikumbuki, sijawahi.
Ha?
Kweli leo hii nampelekea mganga? Kiukweli mtume, ile iliniuma sana. Nikasema sitoenda, nitatafuta njia nyingine.
Ukarudia njiani.
Nilifika pale lakini yani sikuwa sawa kabisa. Ila nilipotoka pale nikasema nitatafuta njia nyingine. Ndipo kwenye kupita pita pale na kufanyia biashara, kuna jirani yangu anaitwa Mama Lulu na leo yuko hapa.
Ndio. Mama Lulu yuko wapi? Amekaa wapi? Mama Lulu, Mama Lulu. Ndio wewe. Njoo hapa Mama Lulu na wewe. Unajua kuna akina Tomaso hawaaminiki, wanatakiwa kuamini. Haya, tuambie Mama Lulu akakwambieje? Karibu hapa Mama Lulu.
Wakati namuelezea kuhusu hilo tatizo langu, ndipo akaniambia kwamba unapata shida nini? Si uende kwa Mwamposa?
Aha.
Mara nilimkuta pale anaangalia chaneli yako.
Aha.
Nikamwambia kwa Mwamposa, akasema yeye.
Ndio.
Basi kwa sababu na mimi nilikuwa na uhitaji sana, nikasema ngoja niende.
Aha.
Ndipo nilikuja hapa mwaka juzi mwishoni.
Ndio.
Nikachukua maji na mafuta,
Aha.
nikaanza kutumia kwenye biashara yangu pale.
Ndio.
Nikashangaa naanza kufunguliwa kidogo kidogo.
Biashara yako inafunguka.
Yaani mpaka nilikuwa najiuliza hivi ni kweli?
Aha.
Nikaanza kufunguliwa. Na mimi yale maji nilikuwa nayamwaga kwa hasira sana.
Kwa hasira.
Maana nilikuwa ni ashachoka, kwamba nilikuwa namwaga nikipita na iwe nuru na iwe nuru kila kona, yani mbele za watu.
Na iwe nuru.
Na iwe nuru na iwe nuru.
Piga Yesu makofi. Hebu sema na iwe nuru kila mahali. Ndio.
Basi baada ya kuwa naendelea hivyo mpaka watu wakawa wanajiuliza huyu kachanganyikiwa nini?
Aha.
Mimi nikawa nawaambia siku moja mtakuja kujua kama nimechanganyikiwa au sijachanganyikiwa. Ghafla nikaanza kufanikiwa, biashara inatoka, mauzo yanaongezeka tangu 60,000, 70,000, 80,000 mpaka mwaka jana nilipofunguliwa zaidi nafikisha mpaka 300,000 na kwenye biashara yangu ya chips.
Kwenye biashara. Piga Yesu makofi. Aha.
Ikafika mahali mpaka watu wakawa wanaongea pembeni kwamba huyu bwana mdogo anauza sana, lakini mbona halogeki?
Hafanyi nini?
Halogeki.
Hebu sema sirogeki tena. Aha.
Mimi niliposikia hizo habari nikasema raundi hii watakoma.
Aha. Hebu wote sema raundi hii watakoma tu. Aha.
Basi baada ya kuwa naendelea kufunguliwa ikabidi mimi ndio yule niliyekuchora picha yako.
Wewe ndio ulionyesha siku ile kwenye picha.
Nilirusha nikasema nitakuja kushuhudia.
Umeweka picha yangu kwenye nani?
Kwenye banda langu la chips.
Umechora. Aha.
Yaani imekuwa ni kivutio kiasi kwamba yani watu wakipita pale wanaangalia.
Wanaangalia.
Na pale mimi nilipo ni stendi na ni soko. Kwa hiyo hata magari wakisimama pale abiria, magari ya abiria lazima waangalie pale.
Lazima waangalie.
Wakasema yani huyu jamaa kumfuatilia kote kwa ameamua mchore kabisa.
Aha.
Wakasema kwa nini asingechora? Kwa sababu ile biashara chips angechora kwamba mishikaki labda kuku, ndizi. Mimi nikawaambieje, hiyo picha ni zaidi ya kila kitu.
Aha.
Nikasema kwamba hiyo picha italeta nuru kuliko hivyo vitu vyote.
Kuliko kuchora chips.
Kuchukua ningechora zile si sahani za chips kama wanavyosema kama kivutio.
Aha.
Basi baada ya kuchora ile picha mtume, nimezidi yani kujulikana, nimepata kibali sana mpaka pale mtaani wananiita Mwamposa.
Aha. Pale mtaani.
Yani nimefika mahali hadi ndugu zangu wananiita jina hilo.
Mwamposa.
Yani mimi mwenyewe jina langu lenyewe kuna muda nalisahau.
Aha.
Yaani unaweza ukaniita jina langu nisigeuke.
Aha.
Ila nikaitwa Mwamposa nikageuka chapu.
Haya. Kwa sasa hivi unauza mpaka 300,000. Na
Ndio mtume. Sasa hivi nauza mpaka 300,000 na
kutoka 60,000 unaenda kufanikiwa.
Yaani nimefunguliwa na pale nimeweka TV. Hivi ninavyokuambia ofisi yangu iko wazi, wanafuatilia.
Saizi waambie na nyinyi mtaona mtafanikiwa.
Na nyinyi mtafanikiwa.
Mimi nitafanikiwa zaidi.
Mimi nitafanikiwa zaidi.
Ndio. Huwezi kuwekea watu TV afu ukabaki chini, lazima na uwe juu zaidi. Na wewe pokea kwa jina la Yesu Kristo. Njoo hapa. Na mama nani? Mama? Mama Ruru eh? Oh. Ukamwambiaje? Ukamwambia
Mimi nilimwambia kwanza, nilimpa gazeti nikamwambia Nikamwambia shika, nenda kasome hili, nikampa na mafuta ya upako.
ulimpa gazeti.
Nikawa namwambia nitakusimamia mpaka usimame kabisa, yani uwe unaenda, nitakuwa nakukumbusha muda wa ibada. Yani nikawa nasimama naye, yani nikasimama naye afa mpaka hata kuna mama mwingine tena hivyo hivyo tena nimesimama.
Ukawa unamkumbusha mpaka amefanikiwa. Naye yuko wapi?
Alipata ajali juzi, yuko nyumbani bado anaandaa ushuhuda wake, atakuja pia.
Naye Mungu amemtendea nini?
Ni mimi hata ajali kubwa hiyo aliyopata ni Mungu amemuokoa, make akaokoa na gari zima kwa sababu alikuwa na mafuta ya upako.
Mungu amemuokoa. Okay. Gari zima.
Yani hiyo gari mtume, picha iko kwenye simu yangu. Hiyo gari ukiangalia hivi ukiambiwa kuna mwanadamu ametoka utaamini, lakini yale mafuta upako yale, yani watu wanashukuru.
Wote walipona.
Alichukua ile mafuta upako alikuwa nayo kifuani. Alivyoona gari imeacha njia kwenye mlima sasa akatoa ile mafuta upako akaanza kunywa, akaanza kusema Mungu tusaidie, Mungu tuokoe katika ili shetani asitupate. Basi yale mafuta upako mengine akamwagika mwagika kule kwenye gari. Sasa na wengine nao wakawa wanapokea, na kila mtu anaongea lake. Walivyosikia upako kila mtu anatamka upako.
Waliposikia upako.
Yani sasa lile gari picha ninayo kwenye simu yangu hapo. Yaani ukiambiwa kuna mwanadamu ametoka kwenye hii costa, hutoamini mtume, lakini wametoka wote. Dereva unaambiwa walimbandua hivi, lakini katoka.
Iko wapi ile picha? Hiyo picha.
Iko kule.
Lete lete tu. Kuna watu hawaamini mpaka waone. Usiache kutangaza upako wa Mungu katikati ya watu.
Do not stop announcing the anointing of God at the midst of people.
Imedumbukia huko mtoni.
Idumbukie huko ndani. Ndio hii.
Huko mtoni bondeni. Afu imeisha. Lakini hajafa mtu. Kila mtu anasema mafuta upako. Watu wanasema mtumishi Mwamposa, watu wengine wakawa hawakujui. Nilipoenda kuchukua picha wakawa hawakujui. Sasa ni maeneo ambayo huwa mimi ninaendaga, naenda kusema neno la Mungu.
Kuambia neno la Mungu.
Naenda kuwatangaza Mungu wa Mwamposa na Operation Komboa Familia.
Amen. Amen.
Nilianza siku nyingi huwa naendaga.
Unapofanya hivyo unaponya maisha ya watu wengi sana.
By doing that, you are healing many people's lives.
Kuna maeneo mengi falme wa giza unafanya kazi.
There are many areas the kingdom of darkness is working.
Wewe unapoenda kupeleka habari njema watu wakijua nuru inaangaza pale.
When you bring good news, light shines there.
Nikirudi ofisini kwangu, kuna wengi, hasa mimi ninavyoendaga kutangaza Yesu wa Mwamposa, unakuta sehemu kuna bodaboda wengi, alafu huko watu hawajui sana kwa sababu sisi tunakaa yani kule Mbande mwisho mwisho kule.
Hawajui wengine.
Sasa mimi naenda kule chini kama kitonga kidole kule.
Unawaeleza habari njema.
Naenda nafunga duka langu naenda kama nikichukua vipeperushi nachukua naenda naeleza Yesu wa Mwamposa na Operation Komboa Familia.
Unaambia Yesu wa Mwamposa anaponya. Wewe ndio ulichora hii kwenye chips. Bwana brother, picha uchukue vizuri wewe. Rangi yako hujaweka vizuri wewe. Ni TV.
Wengi sasa wamesema Lazima wahudhurie katika Operation Komboa Familia na wawe wanahudhuria katika Arise and Shine.
Yaani brother ameacha kuchora chips pale na nyama na kuku, anaamua kuchora Mwamposa.
Instead of drawing chips, chicken, you have decided to draw Mwamposa there.
Imani.
Faith.
Mwaminini Mungu,
Believe God.
mtathibitika.
You will be.
Mwaminini watumishi wake mtafanikiwa.
Believe his servant, his servants, you. Yes, but at the end they will say, this is God.
Weka mikono hivi. Nenda mkafanikiwe zaidi.
Go and prosper more.
Uwe na amani. Nyosha mkono juu. Uwe na amani. Nyosha mkono juu. Umefunguliwa. Nenda ukafanikiwe zaidi. Unataka pate mke? Ah, hujaoa. Uwe na amani. Uwe na amani. Uwe na amani mama.
Jawa bado.
Mke unataka mke sahihi.
Mke sahihi.
Unajua wengine wameshakuona kwenye TV hapa na wameshagundua unataka mke. Sasa unatakiwa kuwa makini sana ili upate mtu sahihi. Sawa? Wanawake siku hizi wamechangamka, wanaangalia mtu ambaye sio hela tu, ambaye ni kichwa. Haleluya. Lakini Mungu atakupa mtu sahihi. Weka mikono hivi. Nakupa baraka na malaika wa kukufanikisha kupata mke sahihi. Nenda, atakutangulia. Amen.